Ya mume wako unavyoitaimu ujue password ndio uivamie.
Amen. Amen.
Hawezi ukaenda kichwa kichwa, kwa sababu ukijaribu mara ya kwanza ya pili limejiloki.
Amina.
Utajulikana tu kwamba uliingia, ulitaka kuingia. Na jamaa mwenyewe ni mtaalamu, anabadilisha akijua umeijua. Kaibadilisha.
Hapo.
Haleluya.
Amina.
Leo utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Unamsubiri alewe, akilewa tu upo kwenye simu.
Amina.
Pattern limekaa vile na vile, lakini unalijua.
Amina.
Ila ufunguo wa kujifungua mwenyewe hauna.
Amen.
Tafuta ufunguo wa kujifungua.
Amina.
Kwenye neno la Bwana, sema amen.
Amen.
Kuna mtu amekasirika?
Hapana.
Nafikiri kuna mtu amenuna.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mlango lazima ufunguliwe na ufunguo unaostahili.
Amina.
Au ufunguliwe na master key.
Yes.
Ndipo utafungua kilaini.
Kilaini.
Kinyume na hapo ni kukorokochoa.
Amina.
Mpaka na kitasa chenyewe kitaharibika.
Amina.
Ama kubomoa yale maombi yetu yale ya kuvunja.
Amen.
Manake unavunja kinyume na sheria.
Amina.
Lazima uitafute sheria ya Mungu inayokupa uhalali wa wewe kuwa uraiani.
Ya Mungu
Amen.
Kuliko kung'ang'ania kuvunja gereza.
Yes.
Alafu ukaingia uraiani bila ya uhalali.
Amen.
Na jina lako analo, Sura yako ipo.
Amen.
Ukila unapoenda ukitaka kununua pipi wanakuona huyu si mfungwa huyu.
Amina.
Haleluya. Manake bado hujapata uhalali wa kuwa uraiani.
Amen.
Wa kuwa huru.
Amina.
Leo tunachokitafuta ni uhalali wa kuwa huru.
Yes. Huru.
Manake ndio maana Yesu akasema ninayo mafuta. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu.
Juu yangu.
Amenitia mafuta.
Yes.
Hayo mafuta nikitangaza uhuru, Wewe unakuwa huru kweli kweli.
Amina. Amen.
Nikitangaza umegangwa moyo, moyo wako unakuwa huru, umegangwa sawa sawa. Sema amen.
Amina.
Tusome
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Yes.
Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Nitasoma kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, Mwana wa Ibrahimu.
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Niendelee.
Ehe.
Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda ndugu zake, Yuda na ndugu zake.
Ehe. Ndio.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aram, Aramu akamzaa Abinabu, Abinabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Amen.
Amen.
Hapo tu kabla hata ya Yesu kufikiwa kuna vizazi kadha wa kadha. Baada ya hapo tena kuna vizazi vingine vinaendelea mpaka ufike kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini wakaandika vyote hivi kwenye Biblia?
Amen.
Wanataka na wewe uangalie ndani ya ukoo wako.
Yes.
Kuna vitu gani, kuna vizazi gani, kuna mambo gani mumerithishana.
Amen.
Hawa walirithishana ufalme.
Amina.
Daudi, yani tunaposema ufunguo wa Daudi, tunamaanisha mamlaka aliyokuwa nayo Daudi.
Amina.
Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Ufunuo wa Yohana, naomba unisomee 3 mstari wa 7.
Amen.
Huo ufunguo wa Daudi, kwa nini ukaitwa ufunguo wa Daudi wakati vizazi tunaona vimeanza kwa Ibrahimu na baada ya hapo mpaka ikafika kwa Daudi, na baada ya kwa Daudi vikaendelea vizazi vingine kadha wa kadha?
Amen.
Manake kuna kitu alikuwa nacho Daudi, ni kitu cha kipekee ambacho kwenye ukoo Kwenye familia kinakumbukwa na kina mamlaka yake. Sema amen.
Amen.
Soma.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 7.
Yes.
Nitasoma.
Amen.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
Ndio. Andika. Aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye.
Kwa hiyo mamlaka ya huo ufunguo, yani ikifungua hamna anayeweza kufunga.
Amen. Amina. Amen.
Ndiyo mamlaka aliyokuwa nayo Yesu Kristo.
Amina.
Akifika mahali kifungo cha aina yoyote, lazima akifungua, mwisho wa kesi ndio hapo.
Amen. Yes. Amina.
You are free.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo ninachokitangaza katika ibada ya leo ya kwamba yuko Mungu wa miungu
Ya leo,
Amen.
yupo.
aliyeweka mamlaka kwa Yesu Kristo.
Ay, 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 ay.
Yale mamlaka ni ya kufungua vilivyofungwa.
Amina.
Amen.
Oh, akifunga duniani na mbinguni kimefungwa.
Yes. Amen.
Akifungua duniani pamoja na mbinguni kumefunguliwa.
Duniani. Amen.
Lazima ufunguliwe kiroho, lazima ufunguliwe na kimwili.
Lazima. Amina.
Hapo ndio tutasema uko huru kweli kweli.
Amen.
Huwezi ukafunguliwa kimwili, umetoka gereza la Ukonga, unazubaazubaa mtaani, lakini katika ulimwengu wa roho bado uko ndani ya gereza.
Amina. Yes. Hey. Ehe. Gereza.
Leo tunakutangazia kifungo chochote ulichofungwa kinafunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amen.
Ule ufunguo wa Daudi, yale mamlaka ya Daudi, mamlaka ya kifalme.
Yes. Ya Daudi. Falme.
Mfalme akisema umefunguliwa, unakuwa huru.
Hey. Huru.
Mfalme akisema unafungwa, unakuwekwa gerezani.
Hey. Amina.
Leo mfalme wa wafalme anatangaza uhuru wako.
Wa wafalme. Yes.
Natangaza kufunguliwa kwa ndoa.
Amina.
Natangaza kufunguliwa kwa uchumi.
Funguka.
Natangaza kufunguliwa magonjwa.
Ndio.
Natangaza kufunguliwa nafsi yako.
Yes.
Mahali popote ilipowekwa, hiyo nafsi itolewe pale.
Ehe. Amina.
Hiyo nafsi ifunguliwe pale.
Ifunguliwe.
Mawazo yako, mawazo yako na mipango yako yote iwekwe huru kwa jina la Yesu pekee aliye hai.
Yes. Yako. Yako. Amen. Amina.
Yeye ndiye mwenye ufunguo wa Daudi.
Daudi.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Hana ufunguo wa mwanadamu.
Amina.
Ufunguo wa Daudi unapenya katika kila mlango.
Yes. Amen.
Huo ufunguo utakuwafunga maadui zako, unaweza.
Unaweza.
Sema amen.
Amina.
Uko tayari kufunguliwa?
Nipo tayari.
Uko tayari kufunguliwa duniani na mbinguni?
Nipo tayari.
Sema nipo tayari.
Nipo tayari.
Sema e Bwana Yesu, kwa mamlaka ya ufunguo wa Daudi, naomba leo nifunguliwe ile milango iliyonifunga, minyororo iliyonikamata, mlango wa chuma ufunguke wenyewe kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, kwa mamlaka wa Daudi, naomba leo nifunguliwe ile milango iliyonifunga, ile minyororo mlango wa chuma ufunguke wenyewe kwa jina la Yesu.
Kifungo cha uzao, kifungo cha ndoa, kifungo cha magonjwa, kifungo cha nafsi kiniachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kifungo cha uzao, kifungo cha ndoa, kifungo cha magonjwa, kifungo cha nafsi, niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ule ufunguo, yale mamlaka ya ufunguo wa Daudi yapenye, yapenye kwenye kila gereza, kwenye kila malango, ndoto zangu zilizofungwa, vipawa vyangu vilivyofungwa, nifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo funguo, yale mamlaka ya ufunguo wa Daudi yapenye, yapenye kwenye kila gereza, kwenye kila malango, ndoto zangu zilizofungwa, vipawa vyangu vilivyofungwa, funguliwa. Amen. Amina.
Sema amina pate ulipo. Sema amina upate kufunguliwa mbele za Bwana.
Amen. Amina.